Uchukue kipaza sauti uongee. Hata wewe umekuja. Haya, akasimamia hapa. Hai, hey. Sema amen. Wewe kama uko hapo na ulikuwa unataka kushuhudia, sasa usitoke, hawa wamenitosha. Hawa watanitosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namsalimia wapendwa wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Juliet. Namshukuru Mungu, hakika Mungu amekuwa kimbilio, amekuwa tegemeo katika maisha yangu tangu nianze kuingia hii kanisa. Nililala kwa usingizi nikaja kuulizwa, kwani waenda kanisani wapi? Waenda kwa Pastor Ezekiel ama unaenda wapi? Lakini huyo mtu sikumjibu, nikanyamaza.
Ndio. Kwa usingizi.
Kwa usingizi akasema ni sawa, huko nyumbani mlileta mtumishi, huku pia nako mko sijui mnaenda kanisani wapi.
Ndio.
Akaniuliza hivyo kwa usingizi, nikaamka alafu nikaomba. Ni hayo tu, Mungu ambariki.
Sasa kando na hapo, Mungu ametenda nini? Ngoja usipige makofi. Tunataka tujue pia. Unajua kuna kitu lazima ameelezwa. Je, alikuwaje, ilikuwa vipi na sasa anasikiaje? Si mtu anakikufuata lazima kuna jambo anakueleza. Si ni kweli? Ulikuwa unapitia nini na sasa hivi unasikiaje ama unaona nini?
Ilikuwa mamangu ni mgonjwa, sasa huko nyumbani kukaenda pastor akaenda kumwombea mamangu.
Ndio. Ndio.
Venye aliombewa mamangu, sasa huku kwa usingizi usiku, ilikuwa Sunday, ilikuwa Monday. Sasa ndo akaja kuniuliza, kwani mnaenda kanisani wapi? Huko nyumbani mlileta pastor, huko pia unaenda kanisani wapi? Unaenda kwa Ezekiel? Mimi nikanyamaza. Kwa usingizi nikaamka, alafu nikaomba.
Yaani maombi unaomba watu wanajua ya kwamba upako umeenda wa juu kiwango cha juu.
Amen.
So mpige Yesu makofi mazuri. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mwambie vile umeingia kwa nabii mlangoni, maisha yako yenyewe yatabadilika. Sema umekuja Elishadai, mambo yako yatabadilika.
Nataka niimbe kanyimbo kamoja.
Utaimba kanyimbo moja.
Yes.
Anasema nataka kuimba kanyimbo kamoja. Eh? Eh? Unasema pia nataka. Si ni mwimbaji? Tukupe gia la keyboard ama tukupigie kwa mikono makofi? Eh?
Nitaimba tu nikamoja.
Utaimba. Juliet, ni Juliet ama Julia?
Juliet.
Ubarikiwe sana. Nyumbani ni wapi?
Sanga, kupita Sangatini.
Kupita Tangasini.
Kunaitwa Ndatani.
Kunaitwa Tatari.
Yes.
Ametoka? Sasa mtu atoke kule mbali mpaka Elishadai, unajua ameona nini ndani ya Elishadai? Alafu wewe hapa kutembea kwa miguu unasema kumekuwa ni mbali, kumekuwa mteremkoni. Shauri yako. Sema amen. Wangapi wangependa kuimba hapa? Nione wangapi? Wewe najua unataka kuimba, najua utaimba na wewe. Haya. Mimi nataka kuimba kwa sababu Mungu yuko ndani yenu. Sema amen. Sio utaimba, si kweli? Haya, hawa kuimba nafikiria wataimba. Julia, simia pale, nataka uimbe vizuri. Nataka uimbe simia pale vile vizuri. Utaimba sasa hivi dakika chache. Mungu akubariki sana. Yes, nataka aimbe. Wewe ukiwa na wivu ndio tuimbie. Mwenzako ataimba sasa hivi. Karibu sana ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Gibson Kalume. Nimeokoka. Mungu ni mzuri.
Amen.
Ili kanisa niko na kama miezi miwili sasa hivi.
Ndio.
Nilikuja, nilianza mwezi wa 5 mpaka sasa hivi.
Ulikuwa na shida gani ukija hapa?
Nilikuwa sina shida yoyote, lakini nilikuja kwa sababu Mungu ni mzuri.
Ndio.
Nimeona afadhali niende kanisani.
Ndio. Hapana. Ngoja wewe. Sende haraka haraka. Sende haraka haraka. Eh? Ah ah. Sikiza. Wangapi wamekuja kwa sababu Mungu mzuri, kwa sababu acha aende kanisani? Hapa niambie, usijidanganye. Kama huko wewe una shida yako hapa, nyosha mkono juu. Iboga kila kitu kinakuja kizuri kinapaka nikiulizie kwanza. Si ni kweli? Ah, Gibson.
Naam.
Wewe Mungu ni mzuri. Mzuri kwa kila mmoja.
Amen.
Na ubarikiwe sana. Sasa nieleze ni nini ambacho una kazi mwanzo?
Kazi ilikuwa inanipiga chenga kidogo.
Ehe.
Mimi ni engineer wa tiles. Najua mimi sijipatii majina madogo madogo.
Eh.
Najipatia majina makubwa makubwa. Mimi ni fundi wa tiles na nilikuwa nafanya condition, kazi hazitoki.
Lakini nashukuru kazi zilitoka. Hata saa hii nimechelewa kanisani, nilikuwa napima kazi nyingine nikakuja hapa.
Piga Yesu makofi. Hiyo ndio point nilikuwa nataka muelewe. Alisema alikuwa na shida yote. Unajua watu wanakuja kanisani wanaonekana kwamba pengine wakuja na mapepo na majini wakuja kutolewa mashetani. Wao wanajua peke yake, lakini hawajui kwamba upande mwingine kama wakazi, wa ndoa, wa mambo mengine pia ni shida.